Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwa neema yake na kwa upaji wake mkuu sana, na nikukaribishe katika ibada yetu ya Morning Glory siku ya leo ya Ijumaa, na hasa tunapokwenda kumaliza mafunzo yetu au somo letu la uchumi wa kibiblia, uchumi wa kwa maana ya kuangalia katika muktadha wa Biblia, na hasa katika mwezi huu wa 9 ambao tunatembea na theme ambayo inasema Kingdom Economy, uchumi wa kifalme. Na tunamshukuru Mungu kwa matendo yake makubwa kabisa ambayo ametupa neema katika juma zima. Tumekuwa pamoja tukiangalia namna ya kuangalia katika mtizamo wa kibiblia. Kipekee nimshukuru mchungaji wangu na baba yangu kwa kunipa neema ya kusimama na kuweza kushare na wewe habari ya uchumi wa kifalme, na hasa katika mtizamo wa neno la Mungu au mtizamo wa kibibilia. Na leo kwa neema ya Mungu tunakwenda kuwind up katika juma hili asubuhi ya leo. Na kabla sijaendelea, naomba nimwombe Mungu tuweze kuendelea. Baba yetu na Mungu wetu, tunakushukuru kwa pendo lako kuu na la ajabu. Unatupenda Mfalme, unatujali, unatupenda kama jinsi tulivyo. Unapenda Mungu tukutumikie, na sasa Bwana umetuita tukutumikie, na Mungu umetuita tukutumikie pia hata kwa fedha zetu na mali zetu. Nami mtumishi wako nasimama asubuhi ya leo kuleta ujumbe wako kwa habari ya uchumi wa kifalme na katika mtizamo wa kibiblia. Ninaomba Mungu ukaseme na watu wako, na neema yako ya kubadilisha, neema yako ya kuhuisha, neema yako ya kuleta vitu vipya ikaingie kwa kila mmoja anayesikia ujumbe wa leo. Ninalibariki Mungu jina lako Yesu lipitalo majina yote, ya kwamba unakwenda kutuhudumia na nguvu zako zitakuwa juu yetu, na yote tunayoyaomba yatakuwa ya kwetu, katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu ninaomba na kushukuru. Amen. Amen. Basi nikukaribishe tukasome kwenye Biblia yetu kitabu cha Methali ile sura ya 10 mstari wa 22, ambalo ndo andiko letu kuu kwa mwezi huu wa 9. Neno la Mungu inasema, baraka ya Bwana hutajirisha, wala haichanganyi huzuni nayo. Baraka ya Bwana hutajirisha, wala haichanganyi huzuni nayo. Tukaangalie pia Methali hii sura ile ya 10 pia mstari wa 4, turudi nyuma kidogo. Neno la Mungu inasema, atendaye mambo kwa mkono mlegevu huwa maskini. Atendaye mambo kwa mkono mlegevu huwa maskini, bali mkono wake aliye na bidii hutajirisha. Bali mkono wake aliye na bidii hutajirisha. Bwana Yesu asifiwe. Na leo tutaangalia, tunapo wind up somo letu hili, nikumbuka nilikuwa nikupitisha kwenye maisha ya mtumishi wa Mungu Yakobo, ambao Mungu alimpa agano pamoja, likianzia kwa babu yake Ibrahim, likaja kwa baba yake Isaka, na likaja kwa yeye mwenyewe kama ni kizazi cha tatu. Na kwa nini nilienda kwa maana ya kuangalia agano la Mungu na mtumishi wake Yakobo? Ni kwa sababu moja tu kubwa, kwamba sisi ambao tumeokoka ni uzao wa Ibrahim kwa njia ya imani na kwa njia ya msalaba wa Yesu Kristo. Ulipomwamini Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ndipo ulipozaliwa kuwa mzaliwa wa Ibrahim. Na kupitia hiyo nguvu ya uzao wa kifalme, kupitia nguvu ya msalaba, na umenunuliwa kwa bei ya thamani kupitia nguvu ya msalaba. Na tunaposoma ahadi ambazo Mungu ameziweka au maagano ambayo aliyafanya na Ibrahim, akaja akayafanya na Isaka na akayafanya na Yakobo, ndiyo ambayo tunayaishi nayo mpaka leo. Na tukisoma kwenye kitabu chetu cha Mithali ile sura ya 10 mstari wa 22, anasema baraka za Bwana hutajirisha, wala haichanganyi huzuni nazo, au haichanganyi huzuni nayo. Na akasema kwamba mkono wa mwenye bidii atendaye vitu, atendaye mambo mazuri kwa mkono wa bidii, huyo atatawala.
Lakini huyo anayetenda mambo kwa mkono wa ulegevu, umaskini unamnyemelea, au umaskini ni posheni yake. Bwana Yesu asifiwe. Na leo tutaangalia mambo kadhaa wa kadha ambayo inabidi tuyatizame na kuyaangalia katika mtizamo wa kibiblia, ambapo nilikwambia mwanzoni kabisa sisi tunaishi katika ulimwengu huu na Mungu anaweza akafanya mambo yasiyokuwa ya kawaida yakatokea kwenye maisha yetu. Kwa nini? Kwa sababu sisi ni wazawa wa ufalme. Bwana Yesu asifiwe. Na tumeangalia jambo la kwanza ambalo nimesoma hilo andiko, inasema ile sura ya 4 mstari wa 10 anasema atendaye mambo kwa mkono mlegevu huwa masikini, huwa masikini. Kwa maana nyingine, katika utendaji wako, katika kazi unazofanya, katika taaluma yako, unaweza ukaamua uwe tajiri au uwe maskini. That is given. Hiyo ni principle, hiyo ni sera, kwamba afanyaye kwa bidii maana yake atakuwa tajiri, maana yake umaskini utamkimbia. Afanyaye kwa bidii, afanyaye kwa bidii umaskini unamkimbia, anaaga umaskini. Lakini afanyaye kwa mkono wa ulegevu umaskini unamuotea na kwenda kumpata. Kwa jambo la kwanza la kuangalia tunapozungumza wealth creation katika muktadha wa neno la Mungu, maana yake tenda jambo lolote kwa habari ya maisha yako, kwa habari ya kazi yako, kwa habari ya familia yako, kwa mkono wa bidii. Na kwa nini bidii? Kwa sababu bidii ni namna ambayo tumepewa, ni mandate ambayo tumepewa kwamba tukifanya kwa bidii tutafanikiwa sana. Kwa inatupa umuhimu kwanza, bidii inatupa umuhimu au msaada unatupa umuhimu wa kufanya vitu kwa hard working na pia kucreate utajiri. Kwa ukifanya kwa hard working lazima uwe tajiri. Haleluya, lazima uwe tajiri. Kwa sababu hivyo vitu hiyo ni given, hiyo ni constant. Kwa outcome ya uvivu, outcome ya vitu ambavyo sio vizuri unafanya kwa ulegevu, unakuwa maskini. Kwa ninakuombea leo ufanye vitu vyako kwa bidii. Mwezi huu wa 9, fanya kazini kwa bidii. Kama unaomba, omba kwa bidii. Na kama unaingia kwenye ibada kutaka Bwana na nguvu zake, ingia kwa bidii. Na kama ulikuwa ni mshirika wa ibada moja, unakuja ibada ya kwanza tu, anza kwa bidii, ingia mpaka ibada ya tatu, useme Mungu nakutaka wewe na nguvu zako. Obvious, ukiingia kwenye ibada tatu, kiroho chako kinakuwa, kiroho chako kinaongezeka. Ukiwa ni mtu wa kuingia kwenye ibada, ule wanadamu unapungua. Na kwa nini tunasema fanyeni kazi kwa bidii? Sikiliza nikwambie ndugu yangu, ukitenda kwa bidii umaskini utakukimbia. Na unajua kabisa ukiangalia, kwa sababu kwenye maisha ya kawaida ambayo tunaishi ni watu wengi ambao wanaweka bidii, anaamka mapema, anafanya kazi kwa vizuri, ametia bidii na kinatokea, na kinatokea. Kwa hiyo ni given. Hiyo ni given. Jambo la kwanza nimekwambia fanya kazi kwa bidii. Kwa hiyo wind up hiyo kwamba nitatenda kwa bidii. Na weka commitment. Weka agano sasa, mimi nitatenda vitu vyangu vyote kwa bidii. Kama ni saving, save kwa bidii. Kama ni kazi, fanya kwa bidii. Kama ni kutengeneza mahusiano mazuri, fanya kwa bidii. Kama ni kuhakikisha kile ambacho ukijui kisome kwa bidii uweze kukielewa. Hapo umaskini utakukimbia. Na kumbuka ni mstari unaotenganisha. Mkono wa kulia ni utajiri na mkono wa kushoto ni umaskini. You are at the center, ukitarajia vitu viweze kutokea. Kwa maana hiyo ni lazima uchague kutenda kwa bidii. Na jambo lingine ni kufanya kwa hekima na kwa mipango, wisdom and planning. Ufanye kwa hekima na kwa mipango. Hilo ni jambo la muhimu sana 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 sana. Hilo ni jambo la muhimu sana. Lakini kuongezea andiko lingine moja kabla hatujaenda kufafanua hii wisdom and planning. Kitu kinachotokea hapo, ukisoma pia Methali sura hii ya 12 mstari wa 11, neno la Mungu inasema alimaye shamba lake atakuwa na chakula tele. Alimaye shamba lake atakuwa na chakula tele. Alafu anamaliza anasema bi yake, bali afuataye mambo ya upuuzi Ana ufahamu. Kwa alimaye shamba lake atakuwa na chakula tele, lakini afuataye mambo yake kwa upuuzi atakuwa ni muhitaji kabisa kabisa kabisa. Oh, haleluya, haleluya. Atafutaye mambo yake kwa upuuzi atakuwa hana ufahamu. Kwa chagua kwa mtu mwenye ufahamu. Chagua kwa mtu mwenye ufahamu tu. Chagua kwa mtu mwenye understanding. Na ukichagua hilo jambo utalima shamba lako. Shamba ni nini? Ni mahala ambapo umechagua useme hii ni mahala ambapo nitakuwa napata vitu, nitakuwa ninapata, nitakwenda kupanda mbegu yangu. Shamba ni mahala ambapo napeleka mbegu, na ukipeleka mbegu unapanda mbegu moja kwa machozi, unapanda kwa huzuni, unalima kwa kuchoka, lakini kwa sababu Mungu anaachilia mvua, mvua inaponyesha unavuna mengi. Ndio maana nasema utapanda kwa huzuni na kwa kulia, lakini utavuna kwa machozi ya furaha na shangwe. Ndio maana amesema kwamba ukifanya kwa vile bidii yako, nirudie mpaka kwenye ile ya kwanza, ukifanya kwa bidii sana utalima shamba lako, utapanda shamba lako, lakini ukifuata maneno yale mbali utakuwa na uhitaji mwingi. Twende kwenye ile jambo la pili, namna ya hekima pamoja na mipango. Ukisoma Mithali 21 mstari wa 5, Mithali 21 mstari wa 5, nitakusomea ile andiko sasa hivi uone. Proverbs 21 5 inasema mawazo ya mwenye bidii huelekea utajiri tu. Mawazo ya mwenye bidii huelekea utajiri tu, bali kila mwenye pupa huelekea uhitaji. Haleluya! Mawazo ya mwenye bidii huelekea utajiri, huelekea utajiri. Sio tu utajiri, utajiri tu. Ukiwa na mawazo ya mtu ambaye mwenye bidii, mawazo ya mtu mwenye bidii, mtu ambaye tumesema uwe mwenye bidii kwenye utendaji kazi wako. Tunaposema wealth creation, jambo la kwanza nimekwambia tia bidii kwenye kazi zako, lakini nikakupa lile andiko lingine kwamba ukilima shamba lako ukapanda mbegu, ukipanda mbegu unaelekea kwenye utajiri. Na hapa amelithibitisha kwa sababu mawazo ya mwenye bidii huelekea utajiri, lakini afanyaye kwa pupa anaelekea uhitaji. Ninakuombea kwenye mwezi huu wa 9, mawazo yako yaelekee kwenye bidii. Na principle ni moja tu, kwa sababu una bidii ndani ya kusave, hautasema nitakuwa na save nikipata. Ni kweli, lakini na ukishapata unasema nikitumia nikahitajika na save. No, utasave kwa sababu ni mipango ya kibiblia ya Mungu kuweka saving. Nimekufundisha hapo nyuma, saving is part and the parcel kuelekea utajiri. Haleluya, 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 haleluya. Kwa tunapokwenda kukataa roho ya umaskini, ni kweli tunafunga kukataa roho ya umaskini. You should your planning and wisdom on it uelekee kwenye hiyo namna ya kuleta faida kwenye maisha yako. Nakumbuka Biblia ya Kiingereza imesema vizuri sana. Hii NIV imesema the plan of diligence lead to profit as surely as haste lead to poverty. Namna ambavyo ukianza kufanya hivyo itakuletea kwenye umaskini. Na mstari huu unaelekeza kwamba mipango yetu, mawazo yetu yatatuelekea kwenye kutupa namna ya kuwa financially success. Financially success. And hii ukiwa kwa namna hiyo itaukimbiza umaskini kwenye maisha yako. Hallelujah, hallelujah. I can tell you the truth. Ukisema mimi nitakuwa namna hii nikifikia kiwango hiki cha uchumi wangu, hutafika. Weka bidii. Panga vizuri kwa hekima. Kwa haya maandiko yakusaidie namna ya kutembea vizuri katika mtizamo huo. Lakini nikuongezea andiko lingine kwenye hii namna ya kwa hekima, panga kwa hekima, uwe na hekima katika mipango yako. Twende ile Mithali sura ya 24 mstari wa 3 na ule wa 4. Inasema hivi, nyumba hujengwa kwa hekima na kwa ufahamu huthibitika. Nirudie tena kusema, nyumba hujengwa kwa hekima na kwa ufahamu huthibitika. Mstari wa 4, na kwa maarifa nyumba yake hujazwa, Vitu vyote vya thamani na vya kupendeza. So you see here kuna hekima, ufahamu na maarifa. Haleluya! So tunapokwenda kwenye namna ya kunavigate, kuruka kwenda kwenye wealth creation, biblical foundation, lazima uwe na wisdom, understanding and knowledge. Jana nilikwambia kwa habari ya Yakobo. Yakobo ilifika wakati anataka kuanza sasa kufanya wealth transfer. Akamwomba Mungu. Mungu akamwambia, yeah, I give you understanding, I created with a mind, na uko kwa sura yangu, kwa mfano wangu, na nina agano langu na wewe Yakobo. Fanya hivi, tengeneza ufito, upe rangi, weka kwenye maji. Yakija yale majike ya kunywa maji, haleluya, yatazaa, yakishika mimba mnyama mwenye mabaka. Na isiwe noma, isiwe shida, kaweke agreement, weka agano na baba mkwe wako Laban, kwa sababu nakwenda kukuinua, kwa sababu nakwenda kukuuplift kutoka kwenye hiyo namna. So this is how it should work. You plan by wisdom. Anasema by wisdom a house is built, and through understanding it is established. Through knowledge its room are filled with a rare and beautiful treasures. Hilo neno la Mungu haliwezi kubadilika, na kuhakikishia lazima uchague kupanga kwa hekima na Mungu atakuinua. Mungu atakuinua. Jambo la tatu tunapoelekea kwenye la kibiblia, kwenye namna tunakwenda kwenye wealth creation. Wealth creation ni lazima uwe na jambo la tatu, uwakili, stewardship and management. Uwe wakili mzuri na mtu ambaye unahakikisha resources zako zinakuwa sawa sawa. Haleluya, haleluya. Mungu atakwenda kukuinua kwenye namna ambayo ni ya tofauti kabisa. You are the steward of resource of God. Wewe ni wakili tu wa mali za Mungu. Nitakwenda kukupa andiko moja ambalo tumelisoma mara kadhaa na umelipitia mara kadhaa. Kitabu kile cha Mathayo sura ya 25. Nadhani hii habari unaweza kuwa umeipitia mara nyingi. Sura ile ya 25 mstari wa 14 hadi ule wa 30. Hii tunaona kwamba ni ile parable, ile ambayo tu alifumba ambayo Mungu alikuwa anafundisha, Yesu akawa anawaambia wanafunzi wake kwa habari ya yule tajiri, ambaye hii inaelezea jinsi ambavyo alikuwa na akapa zile talanta. Ngoja tusome uweze kuona jinsi ambavyo ilikuwa ni ya tofauti kabisa. Mathayo sura ya 25. Mathayo sura ile ya 25. Ngoja nikupitishe uone. Nikupitishe nione. Nimekuambia kwa habari ya uwakili na namna ya kuweza kuwa manager mzuri, uwe mtu mzuri sana wa akili za siri za Mungu. Mungu amekupa vyote. Mungu amekupa vyote. Mungu amekupa vyote. Haleluya. Umepewa vyote. Ni kuwa wakili mwaminifu, wakili mwenye bidii na wakili mwenye ufahamu. Ngoja nikusomee hili andiko, utashangaa kabisa. Wale watu ambao walipewa zile talanta. Haleluya, haleluya. Mathayo sura ile ya 14, sura ya 25 anza na mstari wa 14. Aha. Neno la Mungu inasema, maana ni mfano wa mtu atakaye kusafiri, aliwaita watumwa wake, akaweka kwao mali zake. Akampa mmoja talanta 5, na mmoja talanta 2, na mmoja talanta 1, kila mtu kwa kadri ya uwezo wake. Haleluya, uwezo wake akasafiri. So huyu tajiri alimpa kila mmoja. Kwa yule wa kwanza alikuwa na uwezo wa 5, na huyu wa pili alikuwa na uwezo wa 2, na yule wa tatu akawa na uwezo wa 1. Huyo ni mtu ambaye alikuwa na watu wake, watumwa wake. Na mstari wa 16 akasema hivi, maana yule aliyepokea talanta 5 akaenda akafanya biashara nazo, akachuma faida talanta nyingine 5. Ili double. Kwa kila moja ilizaa nyingine. Yule alienda kufanya biashara kwa sababu alikuwa amepewa kitu, akafanya biashara. Haleluya! Mwana wa Mungu, una talanta unayo. Twende mstari wa 17. Aha, vile vile na yule mwenye mbili, yeye naye akachukua nyingine 2 faida. The same sawa na yule wa pili, sasa na yule wa kwanza. Aha, mstari wa 18 sasa angalia. Lakini yule aliyepokea moja alikwenda akafukia chini, akaficha fedha ya bwana wake.
Oho, hapo ndipo tatizo lilipoanzia. Hapo ndipo tatizo linapoanzia. Kwani tunaposema utajiri, unaweza ukawa ni Mkristo unakuwa kama mtu wa tatu aliyechukua talanta moja, uwezo wako ulikuwa ni wa moja, lakini yeye akaenda akaizika. Alipoizika, unaona kilichoendelea hapo sasa. Baada ya siku nyingi nyingi akaja bwana wa watumwa wale, akafanya hesabu nao. Akaja yule aliyepokea talanta 5, akaleta talanta nyingine 5, akasema, Bwana, uliweka kwangu talanta 5, tazama talanta nyingine 5 ulizonipa. Akamwambia faida. Bwana wake akamwambia, vema, mtumwa mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuwekea juu ya mengi. Ingia katika furaha ya Bwana wako. Kwa akaanza kuzalisha. Na akaja tena yule aliyepokea talanta 2, akasema, Bwana, uliweka kwangu talanta 2, tazama talanta nyingine 2 nilizopata faida. Oh, haleluya. Bwana wake akamwambia, vema, mtumwa mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi. Ingia katika furaha ya Bwana wako. Akaja yule mwamba wa talanta moja. Oh, namuita mwamba kwa sababu Wakristo wengi tumekuwa namna ambayo hatuelewi neno la Mungu. Unakuwa na talanta, ufanyi vizuri, unaanza kuificha, unaizika. Akaja yule mwingine sasa, neno la Mungu linasema mstari wa 24, akaja na yule aliyepokea talanta moja akasema, Bwana, natambua ya kuwa wewe u mtu mgumu, wavuna usipopanda, wakusanya usipotawanya. Basi nikaogopa, nikaenda nikaficha talanta yako katika ardhi. Tazama, unayo iliyo yako. Bwana wake akajibu akamwambia, wewe mtumwa mbaya na mlegevu, ulijua ya kuwa navuna nisipopanda na kusanya nisipotawanya. Basi ilikupasa kuiweka fedha yangu kwa mtoa riba, nami nikija nitaipata iliyo yangu na faida yake. Basi mnyang'anyeni talanta hiyo, mpeni yule aliyenayo talanta 10. Kwa maana kila mwenye kitu atapewa na kuongezewa tele, lakini asiyekuwa na kitu, hata kile alichonacho atanyang'anywa. Oh, niishie hapo, utasoma vizuri ukipata kwa muda wako. Ngoja nimalizie mstari wa 30. Na mtumwa yule aliyefanya na mtumwa yule asiyefaa mtupeni mbali katika giza nje, ndiko kutakako kuwa kilio na kusaga meno. Ndugu yangu, umaskini kitu kibaya sana. Sasa kuna umaskini ambayo ukikosa hekima, ukikosa understanding, utaanza kusema mbona sijibiwi, mbona sifanye hivi? Kwa hapa inatufundisha sisi kuwa watumwa wema wa rasilimali za Bwana ambazo ametuachia. Kwa ukisoma pia kwenye kitabu cha Luka sura ile ya 16 mstari wa 10, Luka 16 mstari wa 10, neno la Mungu linasema hivi, 16 mstari wa 10. Haleluya, haleluya. 16 mstari wa 10. Ho rabashaka. Bwana ni mwaminifu, Mungu atakwenda kutuinua. Oh, utajiri na heshima vina yeye Bwana, kwa sasa ni watoto wake na Mungu atakwenda kufanya. Sura ile ya 16 mstari wa 10, neno la Mungu linasema, Luka 16:10, aliye mwaminifu katika lililo dogo sana huwa mwaminifu katika lililo kubwa pia, na aliye dhaifu katika lililo dogo huwa dhalimu katika lililo kubwa pia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Mungu atusaidie. Mungu atusaidie sana hii namna ya kuweza kufanya uwakili mwaminifu na uwe msimamizi mzuri, administrator mzuri. We are here to represent the kingdom God. Ufalme wa Mungu. Tuko hapa kufanya ufalme wa Mungu uonekane kupitia maisha yetu. Na Mungu anasema nimewaumba kwa mfano wangu na kwa sura yangu. Kwa utajiri is part of Our life is the part and the parcel of our life. So we pray that, I pray that katika mwezi wa 9 ambao ni wealth creation, mwezi wa kingdom wealth, tunafundishwa namna ya kumiliki na kutawala. Bwana atufungue fahamu zetu na atupe kibali, atupe funguo za kuingia mahali ambapo hatuwezi kuingia kwa namna ya kawaida, lakini tunaingia kwa sababu Bwana ametupa namna ya kufanya. Oh, haleluya. Haleluya. Lakini pia jambo lingine la kuangalia ni kweli tunajifunza habari ya wealth creation. Ninapozungumza kwa habari ya utajiri katika mtizamo wa kibiblia, hatuwezi kuruka kipengele cha kwamba kufanya namna ya kutaka utajiri, kutafuta utajiri kwa maana ya ethical wealth creation, kwa maana ya maadili yale ambayo ni ya kibiblia. Ninapozungumza maadili, ni maadili ya kibiblia. Maadili ya kibiblia. Kwa unapofanya mambo yako, fanya kwa maana ya kutizama Mungu anasemaje katika hilo. Kwa jambo la nne la kuangalia tunapo wind up kwenye namna ya wealth creation, ni lazima uwafanye vitu vyako kwa maadili ya kimungu. Ukisoma kwenye ile mstari wa 11 sura ile ya 13 ya Methali, Methali 11, 13:11, neno la Mungu inasema hivi, 13:11, mali iliyopatikana kwa haraka itapunguka, bali yeye achumaye kidogo kidogo atazidishiwa. Kufanya namna ya kufanya vizuri kabisa ili uweze kupata kwa nani? Biblia ya Kiingereza imesema vizuri. Inasema hivi, dishonest money writhes away, but whoever gathers money little by little makes it grow. You cannot grow with the dishonest money. Ninakuonya katika jina la Yesu. Ninakuonya katika jina la Yesu. Usitafute utajiri kwa mali ambayo ni ya husuda, mali ambayo ni mbaya. Mwambie Mungu, ninakushukuru kwa sababu unaweza ukafanya. Don't take any that is out of ethical, mambo nje ambayo hayako kwenye maadili yetu ya kiungu. Na ukisoma pia kwenye kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ile ya 6 mstari wa 10 na mstari wa 10, utaona jinsi ambavyo anasema ukipenda fedha ni shina la dhambi. Kwa usiwe na tabia ya kupenda fedha. Ni kweli fedha ni jawabu la mambo yote, lakini unapoipata hiyo fedha ipate kwa uhalali. Unaweza kusoma kitabu cha Mithali, Timotheo wa kwanza 6 mstari wa 10. Na hii inatuonyesha direct kwamba uchumi, namna ya kutengeneza uchumi, inawezekana kuwa tajiri, inawezekana kuwa na uchumi mkubwa huku ukipokea kwa namna ya kiungu. Na Mungu atafanya kwa bidii kukufanikisha na kukutajirisha. Ndio maana anasema ile methali ambayo ni andiko letu kubwa, Methali 10:22 anasema baraka ya Bwana hutajirisha. Baraka ya Bwana hutajirisha. Hiyo ndo namna ambayo ya kuweza kufanya katika namna ambayo sio ya kawaida. Mungu akuinue kwa kuangalia namna ambayo ni isiyokuwa ya kawaida kwenye maisha yako. Nimalizie moja tu ya kuweza kukusaidia unapoendelea katika namna hii. Jambo la tano ni upaji wa kimungu, God's provision. Hallelujah. Hallelujah. Amini Mungu ana upaji. Jambo la tano la muhimu sana, amini katika upaji wa kimungu. Ukisoma kwenye kitabu kile cha Deuteronomy, mambo ya Lawi 8:18 anasema mimi ni Mungu nikupaye utajiri, usinisahau. Utasoma vizuri hapo. Anasema Kumbukumbu la Torati, sorry, Kumbukumbu la Torati Kumbukumbu la Torati sura ile ya 8 mstari wa 10 anasema hivi, bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri, ili alifanye imara agano lake alilowapa baba zako kama vile leo. Bwana Yesu asifiwe. Na mstari mwingine Mstari huu unamaanisha kwamba uwezo wa create wealth, uwezo wa kutengeneza uchumi mzuri ni Mungu anatoa kwa ajili yako mwenyewe. Ninakuombea katika mwezi huu wa 9, mwezi wa wealth creation. Bwana Mungu akujalize, Bwana Mungu afanye, uamuru vitu vikawe katika jina la Yesu Kristo. Uamuru milango ya mbinguni iachilie yale mavitasa makubwa yaliyofungwa na vyuma yaweze kufunguliwa kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Utajiri ni haki yako. Kwa Biblia ambayo tunaisoma na tunaiamini, utajiri wa kibiblia inawezekana katika jina la Yesu. Mungu akubariki, Mungu akuinue. Tunapokwenda katika majira ya kuinua, kutengeneza utajiri wa kiungu ndani ya maisha yetu, iende hadi kwenye kizazi cha nne, waseme watu hawa walikuwa wanampenda Mungu wao, na Bwana atukuzwe katika utajiri huo. Asante Yesu kwa kutupa neema ya kukuamini, ya kukujua, ya kutembea katika kweli yako. Baba, asante kwa juma hili la misingi ya kibiblia ya kuweza kutembea katika uchumi mkubwa unaotoka kwenye ufalme wako Bwana. Ninakushukuru kwa sababu unatujaliza mibaraka mikubwa mikubwa katika maisha yetu. Ukatukumbushe Bwana, tutakapokuwa tumeshika utajiri, tusije kwa kuacha wewe, tusiende kinyume na neno lako Bwana. Yaliyo mepesi, yaliyo malaini, yaliyo ya hasara hasara, kwa sababu ya ulaini tu kutaka kufanikiwa, tunayakataa kwa jina lako Yesu Kristo. Na si Mungu tunatangaza sisi ni wazaliwa wa kwanza kwenye koo zetu. Tunainuka kama mabilionaires, tunainuka kama matilionaires, kama vile ambavyo Ibrahim alikuwa tajiri, alikuwa tajiri wa fedha, akawa tajiri wa mifugo, na Yakobo mtoto wake pia ambaye alikuwa ni mjukuu kizazi cha tatu alikuwa ni tajiri pamoja na watenda kazi ndani yake. Robosi kayanta ina masaka yanta, ninakataa zile roho za kuchelewesha katika jina la Yesu, ziondoke katika maisha ya mtu yule. Ondoka kwenye biashara za mtu yule, ondoka kwenye kazi ya mtu yule, ondoka kwenye mahusiano ya mtu yule. Ninakuamuru ewe shetani, achia maisha ya watu hawa katika jina la Yesu Kristo. Baba, asante kwa upaji wako, asante kwa nguvu zako, na asante kwa uweza wako. Haya ni maombi yangu kwako Jehova, kupitia madhabahu hii ya VCCT, watoto wako tukabarikiwe, watoto wetu wakabarikiwe, na wajukuu zetu wakabarikiwe, maana madhabahu yako ina nguvu, madhabahu yako inalinda, madhabahu yako Bwana ni inatoa, nasi tunapokea baraka za madhabahu hii ambayo tunaitumikia. Katika jina lako Yesu uliye mwaminifu na wa haki, Bwana umetenda, umefanya, katika jina la Mungu Baba, katika jina la Mungu Mwana, katika jina la Mungu Roho Mtakatifu, tunapokea katika uwezo wa nguvu zako, nami naomba na kushukuru. Amen. Wewe ni tajiri wa Bwana katika jina la Yesu Kristo. Amen. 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 Mungu akubariki. Tunapomaliza ibada yetu, naomba utoe sadaka yako kwenye namba ambazo zinapita hapo, na Mungu akubariki sana na sana. Uwe na siku njema. Kumbuka jioni tuna ibada yetu ya kuomba na kufundishwa neno kwa habari ya utajiri. Amen. Amen. Mungu akubariki sana.